Lakini niko hapa ndani ya wilaya ya Simanjiro maalum kwa kazi hii, shughuli hii ya uwekezaji hapa. Wote mnatambua Mheshimiwa Rais, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuja hapa akatoa maelekezo na miongozo ya namna ya kusimamia madini yetu pekee duniani inayopatikana Tanzania. Na mimi kufuatia maelekezo yake nilikuja hapa nikakagua eneo lote la madini, lakini nikaja kukutana na wachimbaji na wadau, nikapokea kero mbalimbali, tukatoa maelekezo. Moja kati ya kero ilikuwa kwamba madini yetu hii ya Tanzanite bado wa Tanzania na hasa wanamkoa Manyara na Simanjiro hatujajua mwelekeo wake, manufaa yake, lakini pia huko tunakokwenda tunaona kama kuna giza. Tukasema hakuna sababu ya giza, madini ni yetu, na kwa bahati nzuri Tanzanite inapatikana Tanzania tu peke yake duniani, na huko Tanzania lazima uende mkoa wa Manyara, na ukienda mkoa wa Manyara nenda Simanjiro, na ukifika Simanjiro utasafiri kilomita kama 100 hivi uende mahali panaitwa Mirerani, ndiko inapatikana hiyo dhahabu. Tena Mirerani iliyoko karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro Airport, International Airport. Kwa hiyo nikawapa matumaini kwamba maelekezo ambayo tunapewa na mkuu wa nchi ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha kila rasilimali ya nchi hii wananchi wananufaika nayo, na tunaanza na wananchi walioko pale inapopatikana rasilimali hiyo, ikiwemo hii ya madini. Kwa hiyo tulitoa maelekezo pale, Mheshimiwa mbunge Sendeka ambaye alionyesha kilio cha wanasimanjiro kuonyesha kwamba bado hatuoni mwelekeo, halmashauri yetu bado haijapata chochote. Nikasema halmashauri zetu zinanufaika na rasilimali zilizopo kwanza, lakini mfumo ambao mwanzo ulikuwa unatumika wa uchimbaji alafu inatoweka tu, tulikuwa tunaanza kuona nchi nyingine zinajitangaza zenyewe ndio zinazalisha Tanzanite. Haiwezekani. Lakini sisi tunataka Tanzania ijulikane. Kwa hiyo tumeweka mipango ndani ya serikali ya kutangaza Tanzanite na kuifanya Tanzanite ipate thamani kubwa na kuwafanya wananchi wanufaike na thamani ya Tanzanite. Tukaelekeza kwamba kuanzia sasa Tanzanite masoko ikitoka pale kwenye geti itauzwa hapa hapa Tanzanite. Tanzanite ipatikane hapa hapa Mererani. Anayetaka kuichukua kwenda mahali aje hapa. Lakini kama maeneo mengine tunakuwa na viwanda na inatangaza maeneo hayo, na eneo hili tumeshalirasimisha, tunataka tuite Tanzanite City. Kwa nini tusibuni utaratibu ambao hiyo city sasa ndio inaonekana na ipate heshima yake? Lakini muhimu zaidi, kitu cha thamani kama hiki Tanzanite ambayo inapatikana dunia kote hapa hapa, kwa nini tusitengenezee mazingira ambayo hata anayetaka Tanzanite ajue lazima aende Tanzania na asafiri, ashuke uwanja wa ndege wa Kia na akisitua viwanja vingine vyote atembee kwa gari aje hapa Mererani kuja kukuta anachokitaka. Hii ndio unaipa thamani. Ukiruhusu tu kila mmoja anaipata kokote tu, itakuwa haina thamani na hakuna atakayejua kama inatoka Tanzania. Lazima tutengeneze mazingira ya kila mmoja kujua kwamba hiki kitu kinapatikana Tanzania, na huko lazima uende Manyara, Manyara Simanjiro, Simanjiro Mererani. Anasema yes, Tanzanite inapatikana Tanzania.